Juma lingine ambapo wanasiasa hujaribu kutuianisha. Umoja. Hata nyimbo zao ni kuashiria umoja.
Haya, asante sana. Asante sana.
Lakini kando na hayo,
We are very unhappy by the comments by the deputy president that he can give Raila a job for chairman.
Wanachezea baba.
Is Raila chairman? And the deputy president must know that he cannot give Raila Odinga a job. The job Raila Odinga is going to get is the one that the Kenyan people are going to give Raila Amolo Odinga.
Tabia hiyo haiwezi kupeleka taifa letu mbele. Na kiongozi yeyote ambaye anasimama na kusema ati hawa wasipatiwe kazi kwa sababu wanatoka kabila ile ama wanatoka jamii hii ama wanatoka sehemu ile, huyo ni kiongozi ambaye hafai hata kuongoza kuku na ng'ombe.
While they are there, let them be humble and they shall be rewarded by the Lord.
Msikubali kutenganishwa na viongozi wanafiki. Mlitupatia kura tuwafanyie kazi.
Tendawili! Tendawili! Unavyodhaniwa sivyo ndio akwavyo. Unajua hiyo?
Hatutaki kufanya siasa na maisha ya Wakenya.
Ati baadhi ya watu waondoke serikalini, eh?
Person who retired in Kibaki regime is being recycled like hakuna vijana wengine wamesoma.
We people of Nyambene community, we are demanding our right.
Ukisema kila mtu afutwe ndani ya hii serikali ati kwa sababu walikuwa ndani ya serikali ya Kibaki, hata Uhuru Kenyatta mwenyewe alikuwa kwa serikali ya Kibaki. Hata William Ruto mwenyewe alikuwa waziri kwa serikali ya Kibaki. Ni kumaanisha kwamba unataka tufute wote?
Huyo ni kiongozi ambaye hafai hata kuongoza kuku na ng'ombe.
Na tukizungumzia mambo ya kuku, kuna shida hapa. Waluhya huenzi vitu viwili sana. Bull fighting. Bull fighting na kuku. Na sasa kuku wao ana shida. Kaunti ya Kakamega inatoza kuku ushuru, eh?
Nikiangalia vizuri umelenga sasa kutumaliza sisi. Kitu kama kuku tumefuga kama mboga.
Nani alianzisha hii maneno ya kuku?
Kwa sababu kuku ndio ile bango ya mtu maskini kama mimi.
Na nyama ya punda ilipatikana kwa nyumba ya huyu bwana. Ulishtuka?
Sasa unasema mimi nilistuka karibu nianguke. Mimi sijui kama watu wanakula kwa sababu mimi sijawahi tu mimi ukua kwa mimi unajua mimi nilikuwa kwa matatu.
Wewe hujui kama Kenya inasemekana watu wanakula
Mimi kwa matatu sio rahisi ujue. Mambo ingine Hapana.
sio wanakula punda?
Wafungwa hawa, ushauri wako kwa wafungwa wenzako?
Wakati nilikuwa naletwa jela, nilidhani nimepotea, nilijua naenda kukufa. Wafungwa wenzangu nawaambia wasiogope jela. Hapa kwa jela kuna gangs, kampuni yenye watu wanaingia mingi sana, kama ya carpentry, farming, ya ujenzi na zinginevyo na kadhalika, hata na ya Bible school.
I'm gonna marry you. No. He don't want me to marry him, and I want to.
Hapa kina dada hulia hakuna wanaume wa kuwaoa. Ugaibuni warembo wameamua kuanza mapema.
But I'm still gonna marry you. I don't want to marry you. Yes. No, no. No, you're gonna marry me. You're going to marry me.
Mkengeuko huo wa maisha. Ni Josephat Odipo, makala ya Heka Heka.